Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa maana ya Mbulu mnaweza mkaendelea na ujenzi, Hanang mnaweza mkaendelea, Simanjiro kwa maana ya casement kwa ajili ya ile rubi mnaweza mkaendelea, hata Babati kama mnaona mnaweza na nyinyi ni jambo jema. Mererani tayari tuna hilo jengo mle ndani, lakini liko jengo jingine linaanza kujengwa muda si mrefu la One Stop Center ambapo madini yote yanayopatikana yataingia kule. Lakini minada hii itakuwa na huduma zote za kifedha. TRA watakuwa hapo, benki watakuwa hapo, na hata BOT mnaoisema inaweza ikaingia ubia na benki nyingine iliyoko pale, wao wanajuana kibenki, ili kutafuta namna ya kurahisisha huyu mfanyabiashara.
Madini ya Tanzanite kwa upekee. Kwanza kabisa, madini ya Tanzanite yanapatikana nchini mwetu Tanzania peke yake, hamna sehemu nyingine duniani. Tujaribu pia kuangalia ugumu wa uchimbaji wa madini haya. Tumeangalia rasimu hii ya masoko ya madini jinsi inavyoeleza, na tukiangalia katika hizi kanuni, kama tutazipitisha kwa kuharakisha, baadaye tunaweza tukaanza kuwa na vikao vya pembeni kuanza kulalamika. Nadhani ni rai yangu kwamba Mheshimiwa Rais alifanya maandalizi ya kutukutanisha wachimbaji wote nchi nzima kwa sababu ya maslahi pana ya kuangalia hizi changamoto. Tutenganishe madini haya ya Tanzanite na madini ya viwandani, madini ya ujenzi, madini ya metallic. Hata madini mengine ya vito ambapo tumeweka Tanzanite kama vile ruby, emerald na green garnet. Ukiangalia uchimbaji wa Tanzanite ni tofauti kabisa, ni wa gharama kubwa mno.
Katika maeneo mbalimbali ya wilaya tano za mkoa wa Manyara kwa kiwango cha uchimbaji mdogo, wa kati na ule wa wachimbaji wa artisanal mining, wale wadogo wadogo wanaochimba bila kuwa na leseni. Aina mbalimbali za madini kama ifuatavyo. Kuna Tanzanite ambayo ipo Simanjiro, kuna uchimbaji mdogo na wa kati. Green Garnet inapatikana eneo la Mishuku, Mwajanga na Simanjiro. Kuna uchimbaji wa ruby Kitwai, Osokonoi na Ngake Simanjiro, Warangi Babati. Kuna dhahabu maeneo ya Sawa, kule Mbulu, Magara, Babati, Basutu, Hanang na sasa hivi Kiteto tumegundua kuna madini ya dhahabu yamegundulika huko. Kwa hiyo wachimbaji wapo kule wameanza kuchimba. Madini ya emerald yapo maeneo ya Mayoka, Babati, uchimbaji mdogo. Rhodolite Kitwai na Kuisewa Simanjiro, uchimbaji mdogo. Green Avenue Himit huko Babati. Phosphate ipo Minjingu, uchimbaji wa kati. Madini ya ujenzi.
Elekeza uanzishwaji wa masoko ya madini nchini. Mnamo tarehe 25 mwezi wa pili 2018, Wizara iliunda kamati maalum kuangalia namna bora ya kudhibiti utoroshwaji wa madini na uanzishwaji wa masoko ya madini. Taarifa ya kamati ilionyesha kwamba mojawapo ya sababu kuu ya utoroshwaji wa madini ni kukosekana kwa soko la uhakika kwa wachimbaji wadogo wa madini nchini. Ili kutatua changamoto ya masoko ya madini, wizara iliunda timu ya wataalamu kufanya ziara katika nchi zenye uzoefu katika masoko ya bidhaa za madini zikiwemo India na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE ili kupata uzoefu katika eneo la masoko ya madini.
Lakini mimi naweza nikaangalia, naangalia mustakabali wangu wa biashara. Mimi ni mchimbaji, nataka nipate faida gani? Natengeneza nini kwenye retirement yangu? Natoa production leo, ninayo holding capacity, nataka haya madini niyahifadhi, after 5 years yatakuwa yamepanda. Ndio biashara inavyokwenda. Ningeomba hapa kidogo wadau tuwe makini kwenye kuangalia biashara ya Tanzanite. That's one. Second, sio lazima lile jiwe la Tanzanite litolewe na kuuzwa. Unaweza ukalichukua na ukalidisplay on tourism business. Hapo bado hamjatutendea haki. Labda mimi nataka nifungue museum yangu ya makumbusho. Kwa nini nimuuzie jiwe Marekani?
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.